Ay fi shahri sawmi Ramadhan wajabat fihi, na ikawa ni wajibu katika huu mwezi wa Ramadhani zakatul fitri ndani ya mwaka huo huo, mwaka wa pili. Yani kwa maana mwezi wa Ramadhani ulifaradhishwa ndani ya mwaka wa pili katika mwezi wa Shaaban, na zakatul fitri ikawa imewajibishwa na imefaradhishwa ndani ya mwezi wa Ramadhani mwaka huo huo wa pili. Min ba'di Badrin, baada ya vita ya Badr, min ba'di Badrin ay ba'da Badrin fi akhir shahr Ramadhan, baada ya Badri katika mwisho wa mwezi wa Ramadhan. Wa bilayalin ashri, na katika masiku, wa bilayalin ashri, na katika masiku ya mwisho, yani baada ghazwati Badrin bi 10 layali, yani baada ya vita ya Badri kwa masiku 10. Min baadi Badrin bilayalin ashri, baada ya vita ya Badri kwa masiku 10. Wa fi zakati almali khalfun fadri, na vile vile katika kufaradhisha zakatul mali khulfun, yani kuna khilafu, khulfun kuna khilafu baina ahli ilmi kwamba ilifaradhishwa lini. Wa fi zakati almali khulfun fadri, na kufaradhishwa zakatul mali ni jambo ambalo lina khilafu baina ahli ilmi. Fadri fahamu, yani fadri ay fa'lam dhalik, fahamu hilo. Wajabat fihi ay shahru sawm zakatul fitri ay alfitri fi shahr Ramadhan almubarak, akawa Allah tabarak wa taala amefaradhisha zakatul fitri sa'an min tamri, ikawa amefaradhisha saa katika tende au min taamin, katika chakula, ani saghiri wal kabir, kwa mkubwa na mdogo, wadhakar wal untha, na mtoto wa kiume au na mtu na mwanamme na mwanamke, wal hurri wal abd, na kwa mtu muungwana ambaye sio mtumwa, wal abdi, na mtumwa. Watusamma hadhihi zaka zakat alfitri, na zaka hii inaitwa zakatul fitri liannaha tataallaq bilfitri, kwa sababu inafungamana na Eid alfitri min siyami Ramadhan au min siyami shahr Ramadhan almubarak, tokea kufunga mwezi wa Ramadhan ambao ni mubarak. Kwa maana yani zakatul fitri ilifaradhishwa katika huo huo mwaka wa pili, na ilikuwa na faida kubwa kwa sababu wanaonufaika na hii zakatul fitri ni alfuqara, na kwa kipindi kile watu walionufaika sana na hii zakatul fitri walikuwa ni muhajirin, kwa sababu muhajirin kanu fuqara, walikuwa ni mafakiri shekh, walikuwa ni mafakiri, hawana kitu, la mala lahum, hawana mali, mali zao wameziacha Makka, wamekuja Madina hawana kitu. Kwa hiyo ikawekwa zakatul fitri ikiwa ni taamun, ikiwa ni saa min taamin, ikiwa ni saa katika chakula, kwa maana takriban inakuwa kilo 3, kama alivyosema Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahmatullahi ta'ala alayhi ridwanuhu kwamba al-aula mtu anatoa kilo 3, hiyo ndo aula. Lakini baadhi ya ahlul ilmi wamesema kilo 2.5 na wengine kilo 2 na gramu 40. Lakini unapokuwa umetoa kilo 3 kunakuwa na ihtiyat. Kwa kilo 3 kuna ihtiyat, yani kuna uhakika zaidi. Ule uhakika uliopo kwamba utakuwa na 100 kwa 100 kwamba hakuna kinachopungua, kwa maana sio kilo 2.5 na wala sio kilo 2 na gramu 40, ni kilo 3 kamili. Na maana kilo 3 kamili ile itakayokuwa imezidi ni sadaka, ni sadaka kwa fakiri. Na hapo unakuwa unaingia katika ule mlango wa idkhalu surur Ala akhika almuslim, kuingiza furaha kwa ndugu yako Muislamu. Na hata hii zakatul fitri hii, ukimpa mtu mchele kwa huku Afrika Mashariki, hasa Tanzania, mara nyingi mchele mtu huwezi kumpelekea unga au upike siku ya Eid au ngano akande chapati, hiyo kidogo ni ngumu, kwa sababu kwa maisha yetu waliokuwa wengi hapa Waswahili hatujazoea kufanya chapati kama ni chakula. Maana nyingi chapati inakuwa ni kwa ajili ya kifungua kinywa asubuhi, lakini kukuta mtu amepika chapati kama ni chakula ni baadhi ya maeneo. Ni baadhi ya maeneo watu wanakula, yani wanakula ima wapike ugali au ndizi au wali, yani kwa maana mchele. Sasa leo hii mtu mpekee zakatul fitri kwamba hii ngano ni zakatul fitri, atapokea, hawezi kukataa. Lakini kuna kuwa na walakini hapo. Kuna walakini. Ukiitoa ngano haina shida. Yani hamna shida kabisa, ukitoa ngano haina shida. Lakini ukitoa mchele umetoa kile unachojua kwamba huyu atakitumia siku ya Eid. Na hii haimaanishi kwamba anayetoa zakatul fitri anakuwa ni tajiri, yani kwa maana tajiri kama tunavyojua tajiri. Yani maana yake yule anayetoa zakatul fitri ni kila ambaye ana chakula ambacho atakitumia katika siku yake hiyo ya Eid. Kinachozidi anatoa zakatul fitri. Kile chakula kinachozidi anatoa zakatu alfitri. Yani mathalan una chakula ndani au una pesa ya kununua chakula cha siku ya Eid mchana na usiku. Kwa hiyo unaweza kununua chakula kingine ukatoa zakatul fitri. Ukiwa na familia ya watu watano utapiga 5 mara 3 kilo 15. Kwa hiyo hapo utatoa kilo 15. Na ndani yake kama kutakuwa na mfanyakazi ambaye ni Muislamu, labda kuna dada wa kazi au kuna kaka wa kazi, na wote hao unawajumuisha katika familia yako, sababu wote wako chini yako, wote unawatolea zaka, kila mmoja kilo tatu tatu. Kama weza kuwa pungufu, unajitolea we mwenyewe au unajitolea we na mke wako au we na watoto wako, wama ila dhalika. La yukallifu Allahu nafsan illa usaha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Kwa hiyo kila mmoja anatoa kutokana na uwezo wake, lakini kilo 3 inakuwa ni ansab, unatolea familia yako ili watu wote washerekee katika hiyo siku ya Eid al-Fitr. Ama kuhusiana na masala ya kutoa pesa, kutoa pesa hiyo lam yushra, kwamba mtu atakwambia kwamba unajua ukimpa mchele atakuwa hana pesa ya kununua mafuta, si ndio maana yake hiyo? Hana pesa ya kununua mkaa, hana pesa ya kununua nguo, wengine wanahesabu mpaka nguo, hana pesa ya kununua. Hapana, hayo yote yalikuwepo zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya kununua mkaa, ya kununua nguo, ya kununua mafuta, ya kununua nyanya na vitunguu, yote yalikuwepo. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyaacha yote haya, akatuambia kwamba zakatul fitri tunatoa chakula. Kwa hiyo kinachotolewa shekhe ni chakula, sio pesa. Ukiona kwamba umempa chakula basi haitoshi, basi toa sadaka. Wewe toa zakatul fitri, mpe mchele, yani chakula, kisha mpe sadaka, mpe shilingi 10,000 au 20,000, mwambie hii ni ya kununua mboga, hadha huwa. Lakini kwanza utoe hii zakatul fitri ili iondoke katika dhima, kwa sababu inakuwa ni dhima na zakatul fitri ni wajiba. Naam. Na hiyo zakatul fitri anatolewa kila yoyote yule ambaye amezaliwa au amesilimu kabla ya kuzama jua mwisho wa siku ya Ramadhani. Yani kwa mfano mathalan amesilimu mtu fulani akawa Muislamu kabla ya kuzama jua, na akazaliwa mtoto kabla ya kuzama jua, wote hawa watatoa zakatul fitri, watajumuishwa katika jumla ya wale wanaotolewa zakatul fitri au wanaotoa. Lakini atakaposilimu Baada ya ghurubu shams, baada ya kuwa jua sasa lishazama, au akazaliwa mtoto baada ya kuwa jua tayari lishazama. Yani kwa mfano mtoto amezaliwa baada salati al-maghribi na kesho ni yaumul Eid, huyo sio wajibu kumtolea zakatu alfitri. Wanaotolewa zakatu alfitri ni wale ambao wamezaliwa ndani ya masiku ya mwezi wa Ramadhani au kabla yake, yani wale waliokuwepo katika hiyo Ramadhani ndio ambao wanatolewa zakatul fitri. Ama huyu anahesabika amezaliwa Shawwali au amesilimu mwezi wa Shawwali, kwa hiyo hatatoa zakatu alfitr. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, min ba'di badrin bilayalin ashri, ay anna zakata alfitri wajabat, kwamba zakatul fitri imekuwa ni wajibu na imethibiti fi akhir shahr Ramadhan, mwisho wa mwezi Ramadhan, baada ghazwat Badri bilayalin ashri, baada ya vita ya Badri kwa masiku 10. Wa waqat Badri kanat fi sabi ashra, fi sabi ashri, na vita ya Badri ilikuwa ni mwezi 17, yani chungu cha 17 watu wanaenda kupigana vita ya Badri. Vita ya Badri ndio ilipiganwa hapo. Kanat fi sabi ashri minhu fabadaha bilayalin ashri, na baada yake sasa kwa masiku 10, ay qabla khatmi ash-shahri biyawmain, kabla ya kumaliza mwezi kwa masiku mawili au thalatha au matatu, furidhat hadhihi zaka, zaka hii ikawa imefaradhishwa. Qala Ibn al-Jawzi rahimahullah, amesema qala Ibn Jarir at-Tabari rahimahullah, amesema Ibn Jarir at-Tabari Allah mrehemu, wa fiha ay fi sanati thaniya, na katika huu mwaka wa pili, umira an-nasu bi zakati al-fitri, umira an-nasu bi zakati al-fitri, watu wakaamrishwa watoe zakatul fitri. Waqad qila, na imesemwa kwamba inna an-nabiyya sallallahu alayhi wasallam khataba an-nasa qabla yawm al-fitri, Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwahutubia watu kabla ya yawm al-fitri, yani kabla ya Eid al-fitri, biyawmin au biyawmain, aliwahutubia kwa siku au kabla ya siku mbili. Wa amarahum bidhalika, na akaamrisha hilo kwamba jamani, lazima kila mmoja atoe zakatul fitri, mwanamme, mwanamke, mtoto, hata mtumwa. Wa fi zakatil mal, na katika zakatul mal ay almafrudati dhata an-nusubi, zakatul mali ambayo imekadiriwa, ambayo imefaudhishwa, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala aliiweka na akaiwekea kiwango maalum, dhatu an-nusbi ambayo ina nisab. Khulfun ay khilafun baina ahli al-ilmi mata furidat, kuna khilaf kati ya ahli al-ilmi kuhusiana na zakatul fitri kwamba ilifaradhishwa lini. Waqad qala jama'atu min ahli al-ilmi, na wamesema jamaa katika ahli al-ilmi, innaha kanat fi sanati thaniya, na ilikuwa katika mwaka wa pili min hijrati nabi sallallahu alaihi wasallam, tokea katika hijra ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Qala al-Imam Ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi kitabihi Al-Bidayah wan Nihaya, amesema al-Imam Ibn Kathir rahimahullah kwenye kitabu chake Al-Bidayah wan Nihaya, wa fi hadhihi sana, na katika mwaka huu, fima dhakarahu ghairu wahid min al-mutaakhirin, kwa yale waliyataja asiyekuwa mmoja katika mutaakhirin, furidat zakatu dhatu nusbi, kwamba ilifaradhishwa zaka yenye niswabu na viwango maalum. Fadri ay fa'lam dhalika, lifahamu hilo. Hiyo ni zakatu alfitri, zakatul mali. Na zakatul mali inatofautiana ayuha alikhwa, kwamba kuna zaka ya wanyama, kuna zaka ya almuashirat. Yani tukisema kwamba wanyama, yani kwa maana yani ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo, ndivyo ndio wanyama ambao wanatolewa zaka, na kila kimoja katika hivyo wanakuwa na kiwango maalum cha kutolewa zaka. Na vile vile kuna zakatu urudhi tijara, kuna zaka Ya biashara. Almalu almuaddu liribhi, ile mali iliyoandaliwa kwa lengo la kupata faida, sawa sawa iwe ni ardhi, wanyama, dhahabu, nguo, wama ila dhalik, jambo lolote lile ambalo limeandaliwa kwamba mtu atauza atapata faida, litakapokuwa limefika katika kile kiwango cha kutolewa zaka, inakuwa ni wajibu atoe zaka. Kwa maana anahesabu mali yote aliyokuwa nayo, kisha anatoa zaka, lakini zaka anatoa pesa. Yani kwa mfano hapa mtu ana duka, lile duka likawa limefikisha kiwango cha kutolea zaka, na kiwango takriban ala madhhabi Imam Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, kama walivyokadiria, inakuwa takriban ni ile mali inayofika kiwango cha gramu 85 bidhahab. Yani kwa maana mtu akiwa na mali ambayo ikiwa hiyo mali tukilinganisha na dhahabu ni takriban gramu 85. Sasa tunafanyaje hapo? Ni kuwauliza wale wanaouza dhahabu kwamba je, gramu 85 kwa mwaka huu 2022 au mwaka 1444, je, zinafika shingapi? Wanatuambia kwamba labda zinafika milioni 8 au milioni 8.5 au milioni 9. Kwa hiyo katika hiyo milioni 9 hiyo tunagawa kwa 40. Hiyo tukayoipata ndo zaka. Kwa hiyo kwa mfano mathalan mwaka huu anayo milioni 9. Mwakani ikaongezeka ikaja milioni 10 au ikaja milioni 20. Anafanyaje? Anahesabu hivyo hivyo, anagawa hivyo hivyo kwa 40. Mwaka unaofuatia milioni 100 anagawa kwa hiyo hiyo 40. Anayoipata hiyo ndiyo azzaka, anawagawia maskini na mafakiri. Mtu akiwa ni maskini anampa kwa kile kiwango ambacho kitaweza kumsaidia kuhusiana na kile chakula, kwa sababu maskini ni yule ambaye anaweza kupata chakula lakini hakimtoshi. Yaani anapata chakula hakimtoshi. Yaani kwa mfano anapata chakula cha mwaka mzima lakini miezi miwili inakuwa migumu. Kwa hiyo anaongezewa chakula cha miezi miwili. Na fakiri anapata chakula lakini hakimtoshi kabisa. Hakimtoshi kabisa. Imma anaweza akapata chakula cha miezi mitatu lakini mwaka mzima wote anakuwa na hali ngumu, huyo ni fakiri. Kwa hiyo na yeye anapewa zaka kutokana na ile hali yake kukamilishiwa chakula cha mwaka mzima. Na hii ni katika ile at-taawun ala albirri wattaqwa. Na hilo wale ambao wanafanya biashara, ili mfanya biashara sioni kwamba swala la kutoa zaka ni gumu, ili asione kama ni gumu, akumbuke kwamba mali aliyokuwa nayo amepewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Imma Allah amempa kupitia kufanya biashara, au Allah amempa hiyo mali kupitia mirathi. Yani alikuwa na ndugu yake amefariki, amemwachia hiyo mali, ni Allah subhanahu wa ta'ala ametaka pewe. Imma amepata mali kupitia hiba. Yote hivyo ni maandalizi ya Allah tabaraka wa taala kwamba hiyo mali aipate kupitia njia kama hizo za halali. Kwa sababu unakuta mathalan hata huko mtaani mathalan utakuta watu wawili, huyu anauza vitumbua na huyu anauza mandazi mathalan, huyu anauza, huyu anauza, mara kushangaa huyu kashapata pesa. Wote walikuwa wanaenda kununua mchele kwa Msambaa au kwa Mchaga, lakini kutahamaki huyu mwenzake aliyekuwa anauza vitumbua tayari ana kiduka anauza mchele, mara kadha na kadha, mara ashapata mali. Kwa nini asipate huyu alikuwa anauza mandazi huyu? Yaani huyu anauza mandazi sasa anaenda kununua ngano kwa yule mwenzake aliyekuwa anauza mchele. Hapo hakuna ujanja Sheikh. Sasa mimi nilikuwa naweka kilo kidogo, hapana, ni Allah tabarak wa taala amekadiria, hii ni riziki. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin yarzuqu man yasha. Kwa Allah anampa riziki anayemtaka. Kwa hiyo huyu sasa hivi ana pesa, ana uwezo, Kwa hiyo ili iwe ni njia nyepesi ya kuweza kuwasaidia maskini na kuwapa zaka, na kwamba hiyo zaka ni wajibu, na usipoitoa utaulizwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala na utaadhibiwa siku ya Kiyama. Ujue kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hiyo mali amekupa na akakwambia itumie katika njia halali, ni yake hiyo mali, lakini wewe ndio unastahili ya kuitumia kinyume cha mtu mwingine. Kwa hiyo utaitumia hiyo mali, ikifika wakati wa kutoa haki ya wajibu unaitoa haki ya wajibu, inabaki haki ya mustahabu kama kumsaidia mtu kwa sadaka ya kawaida, kwa maana hii inakuwa ni sadaka ya wajibu. Kwa hiyo unaitoa ile haki ya wajibu. Ukifa mali inarudi wapi? Mali hairudi kwa watoto au kwa nani? Hapana, mali inarudi kwa Allah tabaraka wa taala. Allah anaifanyaje? Allah anaanza kuigawa tena. Allah anaigawa kwa watoto, anasema kwamba lidhakari mithlu hadhi al-unthayain, anawagawia watoto. Kama kuna baba anamgawia, kama kuna ammi, baba mkubwa au baba mdogo anamgawia. Kwa maana Allah subhanahu wa ta'ala anaanza kuigawa, na ndio maana utakuta mara huyu anapata kadha, huyu anapata hivi, huyu anapata vile. Unaona, wanakuwa wanapata kwa kutofautiana. Kuna sehemu unakuta kama kuna binti yuko peke yake anapata nusu ya mali, mara nyingine anagawana na kaka yake, lakini kaka yake anapata zaidi kuliko yeye mwenyewe. Na mara nyingine unakuta kuna kipindi binti na kaka yake wanagawana sawa kwa sawa. Kwa hiyo unakuta Allah subhanahu wa ta'ala anazigawa zile mali kama anavyotaka yeye mwenyewe tabaraka wa ta'ala, anazigawa kama anavyotaka. Kwa hiyo ili isije kuwa ngumu mtu kutoa zaka, ajue kwamba hii mali inatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Sisi tumeelewana hapo mashaikh? Yani inatoka kwa Allah, kwa maana hapo hutopata ugumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala ndiye ambaye amekupa kwamba uitumie unavyotaka, ustarehe unavyotaka, lakini katika halali. Lakini ikifika wakati wa kutoa zaka, utoe haki ya wajibu, uitoe ili watu waweze kuneemeka na haki hiyo, haki ya wajibu. Kisha katika masala ya zaka, ayuha al-ikhwa, ni kwamba zaka kwa yule anayeitoa inatoharisha mali. Allah amesema kwamba khudh min amwalihim sadaqa tutahhiruhum, chukua katika mali yao sadaqa, yani zaka. Tutahhiruhum, hii tutahhiruhum ni sifa, anda takdiri yake khudh min amwalihim sadaqatan mutahhiratan, khudh min amwalihim sadaqatan mutahhiratan, chukua kwa wao sadaqa, yani zaka ya wajibu, itawataharisha, inataharisha ule uchafu ambao unakuwa unapatikana katika mali, inauondoa ule uchafu. Na mtu akitoa zaka Allah anamuongezea maradufu, yudhaif liman yasha. Na siku zote zaka na sadaka sawa sawa, iwe ni sadaka ya wajibu au iwe ni sadaka ya mustahabba, haipunguzi katika mali chochote. Ma naqasat sadaqatun min mali, sadaka haipunguzi katika mali kitu chochote. Bali Allah subhanahu wa ta'ala, mtu anapokuwa anatoa zaka, anatoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala anaongeza, anaongeza kabisa. Yamhaqu Allahu riba wa yurbi sadaqati, Allah subhanahu wa ta'ala anaondoa baraka katika riba, ile mali ya riba anaiondolea baraka, na Allah subhanahu wa ta'ala anaongeza baraka na kuzidisha katika ile mali ambayo inatolewa sadaka. Mtu akitoa sadaka, Allah subhanahu wa ta'ala anailealea na kuikuza, inakuwa nyingi. Allah anaongeza baraka katika zaka. Kwa hiyo mtu anapokuwa anatoa zaka ajue kwamba anatoa jambo la wajibu na wala hakuna minna kwamba umemneemesha yule aliyempa ile zaka. Hapana, ile kwa sababu ni zaka ya wajibu. Ama katika sadaka, hapo ndo kunakuwa kuna tafadhul, na wale ambao inakuwa ni wajibu kutoa zaka wajitahidi wasimamie wenyewe, au ampe mtu ambaye anakuwa anamwamini kuweza kulitawalia hilo la kutoa zaka, kwamba mtu ima alisimamie mwenyewe au amtafute mtu ambaye anamwamini kwamba ataweza kuitoa zaka. Lakini pia Miongoni mwa mambo ambayo tunayakumbushia katika hilo ni kuhusiana na aimmatul masajid, asatidha, wale maustadhi. Ni lazima hilo tulikumbushie mara kwa mara Sheikh. Mtu anaweza akawa na hiyo zaka sawa sawa ni kidogo kutokana na kile kipato chake au ule mtaji wake, au ikawa ni nyingi, lakini akafikiria watu wengine ambao wako mbali, akawasahau wale maustadhi wale wa madrasa au aimatul masjid, wale maimamu wa msikiti na wale mashaikh ambao yeye anajua kwamba, yani kila mmoja anajua kwamba wale hawana, akasahau. Na wale kama alivyoelezea Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na akalikokoteza hilo Sheikh nani Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah, kwamba wale wanapata zaka min janibain, janibi kwamba Sheikh ni maskini hana, Sheikh ni maskini hana, ni wajibu apewe zaka katika ile nahia kwamba yeye ni maskini au ni fakiri. Na katika nahiyatun ukhra ni pale anaingia katika wa fi sabilillah. Wa fi sabilillah ni aljihadu fi sabilillah, ay almujahiduna fi sabilillah, wale ambao wanaenda kupigana katika njia ya Allah tabaraka wa taala, ambao wao wapo kwa lengo la kupigana katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanapewa zaka. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymeen rahimahullah wakasema pia wayadkhulu fi dhalika ay fi sabilillah al-alim, pia mwanachuoni anaingia, yani kwa maana ustadhi anaingia katika hilo, adai ila Allah anaingia katika hilo. Wote hao wanaingia kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni bora kuliko yule mujahid bisilah, yule anayekwenda kupigana kwa upanga au kwa silaha, hawezi thamani yake kalingana na shekhe, bali yule anamuhitajia shekhe amwelekeze namna ya kupigana katika njia ya Allah, anamuhitajia. Kwa hiyo wakasema kwamba hata huyo pia anapewa zaka kwa sababu yeye anakuwa katika fi sabilillah. Haya ameeleza katika kitabu al-Jihad Sheikh Muhammad bin Salih al-Uthaymeen katika Asharh al-Mumti', wakati akielezea zile asnafu ahadi az-zaka, zile sampuli za watu ambao wanapokea zaka, katika neno wa fi sabilillah akamtaja pia al-alim, na akataja maneno ya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah kwa mwanachuoni. Wanaingia hata maustadhi Sheikh, wana njaa. Kwa hiyo kuwatazama hao bila kutazama kwamba huyu kwa mwezi anapewa posho shingapi, bila kulitazama hilo, naona bila kulitazama hilo Sheikh, na yeye pia anapewa zaka ili imsaidie kwa lengo la familia yake na imsaidie katika mambo yake wama ila dhalika, kwani anapokuwa katika hali ya raha, naona darsa itaandaliwa vizuri, khutba mimbaria zitaandaliwa vizuri, muonekano wake utakuwa ni mzuri, naona. Na inaingia pia katika mimbabi at-taawunu ala albirri wattaqwa, at-taawunu ala albirri wattaqwa, wa taawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi wal'udwan. Kisha anasema Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah, wa matat ibnatun nabiyyi al-barri, wa matat ibnatun nabiyyi al-barri, na akafariki ndani ya mwaka huo huo ibnatun nabii, binti wa nabii, al-barri ay as-sadiq al-karim, mkweli mwema, al-barri ambaye ni mwema, ambaye ni mkarimu. Nani? Ruqayyatun, akafariki Ruqayya kabla rujui safari, akafariki kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallama kurudi katika safari, au kabla jeshi, kabla rujui aljaishi min ghazwati Badr, kabla jeshi kurudi katika safari ya vita ya Badri. Akafa huyu binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallama ambaye ni zaujatu Uthmana, ni mke wa Uthman. Wa ursu tuhri, wa ursu at-tuhri, na ni mwanamke ambaye ni tahira, Wa ursu tuhri, na mwanamke ambaye wa ursu tuhri, na harusi ya mwanamke aliyetaharika, wa hiya Fatima, wa hiya Fatima, yani wa ursu tuhri. Na mwaka huo huo wa pili ikatokea harusi ya mwanamke aliyetaharika ambaye ni Afifa, ambaye ametaharika na machafu, naye ni Fatima. Wa ursu tuhri Fatima, na ikatokea harusi ya mwanamke aliyetaharika ambaye ni Fatima ala Ali al-Qadri, ikafungwa ndoa ya Fatima kwa Ali mwenye cheo cha juu, ala Ali al-Qadri, Ali ambaye ana cheo cha juu, yani zawajaha Ali, akawa Ali amemuoa, ambaye al-Qadri ay rafi'u al-manzila, ambaye manzila yake iko juu, Ali ibn Abi Talib radiyallahu ta'ala anhu. Na katika mwaka huo huo, mwaka wa pili, wa aslama al-Abbas baada al-asri, na akasilimu al-Abbas, Abbas ibn Abi Talib au Abbas ibn Abd al-Muttalib, akasilimu al-Abbas ibn Abi Talib baada al-asri, baada ya kuwa ni Abbas ibn Abd al-Muttalib, baada ya kuwa amefanyaje, ametekwa, baada ya kutekwa, yani kwa maana Abbas alitekwa katika vita ya Badri. Tutakuja kuona maelezo yake insha Allah. Wa matat ibnatu nabiyil barri salawatullahi wa salamuhu alayhi Ruqayya, akawa amefariki Ruqayya radiyallahu anha qabla ruju'i safari, ay qabla ruju'i al-jayshi, kabla ya kurudi jeshi, alladhina safaru lilqitali ila al-Madina, ambao walisafiri kwa lengo la kupigana ila al-Madina, kabla ya kurudi Madina. Wa nabii sallallahu alaihi wasallam lamma intahat al-ma'araka, na Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuisha vita, aqama bil-arsa, Mtume alikaa katika eneo la al-Arsa. Al-Arsa ni eneo al-buqatul wasi'a, ni eneo ambalo ni pana, bighairi bidai, ambalo halijajengwa, min darin au ghairihi, haijajengwa nyumba wala chochote. Akawa amekaa sehemu hiyo thalathata ayyam, kwa muda wa siku tatu. Wakana min adatihi alayhi salatu wasalam, ilikuwa katika kawaida yake sallallahu alayhi wasallam, kama thabata fi sahihain, kama ilivyothibiti katika Sahih Bukhari na Muslim, idha dhahara ala qaumi, mtume anapokuwa ameshinda, amewashinda watu, amepigana na jeshi fulani akalishinda, aqama bisahatihim thalatha, anakaa katika viwanja vyao vya vita kwa muda wa siku tatu. Thumma rajaa, kisha karudi. Falamma aqama bisahatihim, alipokuwa amekaa katika viwanja vyao hivyo, thumma sara wa ma'ahu al-usara, kisha mtume akawa anaelekea, yani anaelekea Madina akiwa na mateka, wal ghanaim, na akiwa na ngawira, wale mateka waliotekwa Badri ambao ni watu 70, na akiwa na ngawira nyingi mno. Qafilan, akiwa ni mwenye kurejea, min maarakati Badri, anarejea, anarudi kutoka katika vita ya Badri ila al-Madina, akielekea Madina. Ba'atha alayhi salatu wasalam baina yadayhi ila al-Madina bashiraini, mtume akawa ametuma waende mbele yake, watangulie wafike Madina, wawabashirie watu kwamba jamani, huko kuna nusra. Mtume sallallahu alaihi wasallam amepigana vita na Makuraishi, amepata nusra kubwa, an-nasrul azim, an-nasrul aziz. Watu wanakimbia sasa. Bashiraini bil fath wan nasr, waende wakabashirie watu kwamba jamani, imepatikana fath, imepatikana nasr. Wa huma Abdullah ibn Rawaha ila aali al-Madina, aende Abdullah ibn Rawaha aende sehemu ya juu ya Madina, maeneo ya al-Awali, Wa Zaid ibn Haritha ila as-Safila, na Zaid ibn Haritha aende upande wa chini wa Madina. Qala Usama ibn Zaid, amesema Usama ibn Zaid radiyallahu ta'ala anhu, fa atana al-khabar, habari ikatujia, hina sawaina at-turab, pale tulipokuwa sasa tushafukia mchanga, tushasawazisha mchanga, ala Ruqayya, juu kwa Ruqayya binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, binti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakatujia wale bilfathi wan nusri, bilfathi wan nasri, kwa ushindi na nusra, waldhafri, na vile vile kupata neema na kupata hii ataa, kupata hii furaha, ala man ashraka billahi wa jahada. Nusri imekuja tukawatweza nguvu wale ambao wamemshirikisha Allah tabarak wa taala na kupinga, wabihi kafar, na kwa yeye wakawa wamemkufuru. Zawjatu Uthman, huyu Ruqayya ni mke wa Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Wa kana kad ihtabasa indaha, alikuwa Uthman amezuiwa, yani baqiya fil Madina, ihtabasa indaha bil Madina, kazuiwa Uthman kwake yeye Ruqayya Madina. Kwa maana Mtume aliposema jamani twende Badri, twende tukapigane vita ya Badri, yani ilikuwa sio lazima. Mtume alikuwa anawapa watu khiari pale kwamba twende tukazuie msafara wa Makureishi kule ambao unatoka Sham chini ya Abu Sufyan. Mtume akawa anawatangazia hivyo. Uthman akasema na mimi naenda, lakini mkewe anaumwa Ruqayya. Mtume akasema basi wewe Uthmani bakia, usiende, baki unamuuguza mke wako. Na hiyo ni kwa amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yumarridhuha, anamuuguza. Lianna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam dhahaba ila al-ma'rakati wa hiya marida, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alienda vitani hali ya kuwa ni mgonjwa, yani Ruqayya. Walihadha qasama lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na kwa hivyo Mtume alimgawia ngawira Uthman, kwa sababu Uthman alihesabika naye pia yupo fi ghanaim Badr, katika vita ya Badr. Sasa kuna latifa hapa. Hapa kuna latifa Sheikh. Siku moja alikuja khawarij mmoja, mtu alikuwa na fikra za ukhawarij, akaja pale Madina, Makka. Ilikuwa ni kipindi cha Hija. Kipindi cha Hija watu wengi walikuwa na mkusanyiko mingi Makka. Sasa akaja pale anamtafuta mmoja katika masahaba wa Mtume sallama, anasema kwamba ana swali, yani anataka aulize. Wakamuonyesha Abdullah ibn Umar. Swali lenyewe ni la uchochezi, la kutaka kuwadogesha masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akaenda kumuuliza swali, akasema, anamuuliza Abdullah ibn Umar, akasema kwamba hivi Uthman ibn Affan alihudhuria vita ya Badri? Abdullah ibn Umar akasema hapana. Huyo akasema Allahu Akbar. Huyo khawarij, huyo khariji akasema Allahu Akbar. Hivi Uthman ibn Affan alimpa Mtume sallallahu alaihi wasallam aya kabla ya hapo, hivi Uthman ibn Affan ni katika wale waliokimbia katika vita ya Badri? Abdullah ibn Umar akasema ndiyo. Yule khariji yule gaidi yule akasema alikuwa na fikra za ugaidi, akasema Allahu Akbar. Hivi Uthmani ni katika wale waliompa Mtume sallama mkono wa bai'a katika suluhu Hudaybiyah? Abdullah ibn Umar akasema hapana. Yule gaidi yule khariji akasema Allahu Akbar. Abdullah akasema subiri kwanza, una makusudio gani katika hilo? Allahu Akbar, Allahu Akbar, yani una makusudio, unakusudia nini? Yani Uthman ibn Affan hakuhudhuria vita ya Badri, Mtume alimzuia kwamba usiende umuuguze mwanangu Ruqayya. Na ilipokuja kwenye kugawa ngawira, Mtume akamgawia Uthman ibn Affan kwamba na zako hizi, kwa sababu wewe ni kama vile ulikuwepo. Hiyo ni moja, na hii ni manqaba, kwa sababu hata Uthman kama asingepewa kuna shida. Uthman ni tajiri. Uthman alikuwa ni katika matajiri wakubwa, alikuwa ni katika matajiri wakubwa, lakini amepewa, ni haki yake, amepewa.
Ama swala la pili kuhusu kukimbia, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza katika Qur'ani, innal ladhina tawallaw yawma altaqa aljam'an, katika surati Ali Imran, innama istazallahum ash-shaytan, ndivyo hivyo, innama istazallahum ash-shaytan biba'dhi ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Wale ambao walikimbia pale alipokutana makundi mawili, kundi la Waislamu na makafiri katika vita ya Uhud, hao aliwatelezesha sheitani. Kuteleza sio kuanguka, yani waliteleza, walikosea, lakini Allah subhanahu wa ta'ala wallah akasema walaqad, akatumia akaweka qad litahqiq, kwa hakika kabisa, akaweka lam ambao kuna mawaqiyatu lilqasam, kuna alqasam almuqaddar, kwa maana takdiri yake ni kusema kwa hakika wallahi Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe. Allah subhanahu wa ta'ala amewasamehe. Kwa hiyo na Uthmani amesamehewa na Allah, na aya tutla fi kitabillahi azza wa jalla, aya inasomwa walaqad afa Allahu anhu. Ama kuhusiana katika suluhu Hudaybiyah, Uthmani yeye hakuweka mkono wake juu ya mkono wa Mtume. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa anataka apigane kwa ajili ya Uthmani. Alipomtuma Uthmani aende katika ile suluhu Hudaybiyah, alimtuma Makka aende amwambie, jamani, Mtume amekuja kufanya umra, hakuja kwa lengo la vita. Mara habari zikawa zinatembea, zikatembea habari ya kwamba Uthmani kauawa, yani kwa maana washirikina wa Makka wamemuua Uthmani, na Mtume yuko na watu 1400 au zaidi yake, kama alivyotaja Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah katika Aqidatul Wasitiyya, alikuwa na zaidi ya watu 1400. Akachukua bai'a kwamba tukapigane kwa lengo la nini? La damu ya Uthmani. Watu wakampa bai'a, isipokuwa mtu mmoja alikuwa ni mnafiki, ndio akatoa bai'a. Kisha baada ya watu wote kutoa bai'a, Mtume akaweka mkono wake juu ya mkono wake akasema, wa hadhihi bai'atu Uthman, na hii ndio bai'a ya Uthman. Nani aliyepata bai'a bora? Na Uthmani, kwa sababu Mtume amemwakilisha Uthman katika bai'a. Kisha baadaye ikagundulika kama ni habari ya uongo, na wale mshirikina wa Makka wakamtuma mjumbe aje wafanye sulhu. Wakafanya sulhu na mambo yakawa yamepita. Kwa hii ndio hali ya watu ambao wana maradhi, yani kuwagusa watu ambao ni wema, watu watukufu. Mtu ana maradhi akisikia kuwasengenya na kusema, basi anaona kwamba waseme masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hana namna isipokuwa hilo tu, yani kakosa watu wa kuwasema isipokuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema watamma aidan ba'da marakati Badr, na ikatimia vile vile baada ya vita Badri, urusu tuhuri ay almar'atu alafifa at-tahira, ikatimia harusi ya mwanamke ambaye ni afifa, aliyejikinga na maovu, mwanamke aliyejikinga na maovu, at-tahira, aliyetoharika, naye ni Fatima, Fatima bintu Nabii sallallahu alaihi wasallam, Fatima binti ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ala ali al-qadri ay ala rafi'i al-makan, akawa harusi imetimia ya kufunga ndoa kati ya Fatima na Ali ibn Abi Talib mwaka huo huo. Ali ambaye ana manzila ya juu katika Uislamu, wa Ali al-manzila, ana manzila ya juu Ali ibn Abi Talib, ibn ammi Nabii sallallahu alaihi wasallam, mtoto wa ammi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa yashhadu likauni zawaji Ali, na inaongeza ushahidi na nguvu kuhusiana na kuoa, yani ndoa ya Ali na Fatima, Ali bi Fatima, ndoa ya Ali na Fatima kana baada ghazwat Badri, kwamba ilikuwa baada ya vita ya Badri. Ma jaa fi sahihain, yale yaliyokuja katika Sahih Bukhari na Muslim. Kwa maana hapa katika Sahih Bukhari na Muslim inaelezewa harusi ilivyokuwa harusi ya Ali ibn Abi Talib na Fatima. Yani Namna gani vipi ilivyokuwa harusi ya Ali ibn Abi Talib na Fatima binti Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Anna Aliya qal, Ali mwenyewe anaielezea ndoa yake namna ilivyokuwa, anasema kanat li sharifun ay naqa. Ali anasema kwamba yeye alikuwa na ngamia, min nasibi min alghanami yawma Badri, ilikuwa ni katika fungu lake katika zile ngawira za siku ya Badri. Yani katika Badri yeye alipewa hiyo ngamia. Wa kana nabii sallallahu alaihi wasallam atani sharifan min alkhumsi, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amempa ngamia kutokana na ile khumsi ya dhawil qurba, wale ahlul bait. Na dhawil qurba wale waliopewa katika hiyo dhawil qurba walikuwa ni Banu Hashim na Banu al-Muttalib, kwa sababu wale ndugu zake na Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa maana baba zake na Mtume sallama, wote walikuwa wanakutana kwa Ibn Manafi au Abdu Manafi, nao ni wanne, ni Naufal, ni Abdu Shams, ni Abdu al-Muttalib na Hashim. Kwa maana ni Banu Hashim, Banu al-Muttalib na Banu Naufal na Banu Abdi Ash-Shams. Hawa Banu Abd al-Muttalib au al-Muttalib na hawa Banu Hashim, hawa walimnusuru Mtume katika Uislamu, walikuwa pamoja na Mtume jahilia na katika wakati wa Uislamu, na hata Mtume alipotengwa waliungana, muslimuhum wa kafiruhum, Waislamu wao na makafiri wao wote walikaa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliwaambia kwamba hatauziwa na kitu chochote, kadha na kadha, hatopewa kitu chochote, haozeshwi, hafanywi kadha, na wao wakaungana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, Banu al-Muttalib na Banu Hashim. Ama Banu Abdi Shams na Banu Naufal hawa walirudi nyuma. Na ndio maana Mtume sallama ikitokea zile ghanima katika ile 1/5 ya ngawira anawagawia hawa Banu Hashim na Banu al-Muttalib. Na walipolalamika Banu Abdi Shams na Banu Naufal, kwa maana kina Uthman ibn Affan na wengine kina Abdullah ibn Amr ibn al-As, Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia hapana, hawa Banu al-Muttalib na Banu Hashim hawakugawanyika katika Uislamu na katika nini, katika jahilia na katika Uislamu. Sasa na Ali alipata katika khumsi, akapata shadifan, akawa amepata ngamia. Falamma aratu, nilipokuwa sasa nimetaka, nimekusudia, anna ibnata an abtania bi Fatima, nilikuwa nimetaka sasa kumuoa Fatima binti Rasulillah sallam, binti wa Mtume. Wa'adtu rajulan, nikawa sasa nimemhaidi mtu, nikawa nimemhaidi mtu siwaghan, nikamwahidi mtu sasa ambaye nitakuwa sasa nitamuuzia ile nani ngamia, kwa maana anipe dhahabu. Asiwagh ni ile imacheni au kadha ya dhahabu. Mimbani Kainuka, alikuwa ni katika Myahudi wa Kainuka, kwamba nitakupa hii ili uweze kuniuzia sehemu katika dhahabu. Ayartahila ma'i fanati biidhkhirin, kwamba aende na mimi twende tukatafute miti au kadha. Biidhkhirin aratu an aibahu an abi'ahu min as-sawaghin, kwamba niende nikaiuze kwa wale as-sawaghin, wa asta'inu bihi fi walimati ursin, ili niweze kunisaidia katika walimatul ursi, katika kufanya walima ya harusi. Ila akhir al-khabar, mpaka mwisho wa habari. Yani alipouza ile ngamia akawa ili atengeneze ile nani, akawa ameuza ile nani ya dhahabu, amenunua dhahabu na akawa amenunua labda miti, kwa sababu al-idhkhira Ni ile miti ambayo walikuwa wakitengenezea nyumba, wakijenga nyumba kupitia miti hiyo, na vile vile walikuwa wakitengenezea mwanandani. Fa innaha liqinihim, walikuwa wakitengenezea ngome zao, na vile vile wakiwa wanawazika watu walikuwa wakiwasaidia hizo al-idhkhira, kama ilivyokuja hadithi ya Al-Abbas wakati anamwambia Mtume illa al-idhkhira ya Rasulullah. Tayib, sasa siku moja, yani ukisikia miongoni mwa lataif katika harusi ya Ali ibn Abi Talib, kuna mshia mmoja Al-Majlisi alikuwa anaelezea harusi ya Ali ibn Abi Talib. Hapo uone kwamba mtu akiwa katika upotevu anazungumza bidhalala. Siku moja yule Jalala wa pale Kigogo pale alikuwa anawasomesha wanafunzi wake, akaelezea harusi ya Ali ibn Abi Talib, akasema kwamba eti Abu Bakari alienda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumuomba amwozeshe Fatima. Mtume akamwambia ni mdogo. Akaenda Umar akasema mimi Mtume namuweza, hawezi kukosa kunipa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, unajua huyu Ali, huyu Fatima, Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha kwamba jambo lake liko kwake. Yani mimi sina mamlaka ya kumchagulia Fatima kwamba ninamuozesha nani. Yani Allah ndiye atakayetakafal kunaambia kwamba muozeshe fulani. Ali Umar akarudi akamwambia Abubakar, akasema bwana ameninyima na mimi. Yani wao wanakuwa wanasema kwa lengo la kuwadogesha wale masahaba, lakini katika namna nyingine ni kama vile wamemjalia mtume kama vile ni muongo. Yani mtume anamwambia Abubakar kwamba huyu ni mdogo, ina maana mtume alishindwa kumwambia Abubakar kwamba huyu nataka nimwozeshe Ali ibn Abi Talib. Almuhim, akaenda Abdurrahman ibn Auf akasema mimi mtume hakatai kwa sababu mimi ni tajiri. Na ukitazama hapa mwaka wa pili bado utajiri wa Abdurrahman ibn Auf ulikuwa bado, kwa sababu Abdurrahman ibn Auf ametoka Makka, alikuwa hana kitu. Alipofika pale Madina ndo anaanza kufanya biashara, nionyeshe soko. Kisa chake tulikisoma nyuma huko. Yule Ansari alipomwambia nikukatie nusu ya mali yangu na ni katika wake zangu uchague, akasema hapana, tuwe kana wake zako na kana mali yako, tuwe nionyeshe sokoni. Kwa hiyo kwa ule mwaka wa kwanza na mwaka wa pili bado hajawa tajiri kihivyo. Na wao wakiwa wanazungumza wanataka wasawishi watu historia, kuonyesha kwamba labda Abdurrahman ibn Auf alikuwa tayari yuko tajiri, akaona kwa mali yake mtume atagulika na ile mali, akasema mimi mtume hawezi kuninyima kwa sababu nina mali. Anadhani labda ni mambo ni ya kisasa ya kama mtu hawezi kuozesha mpaka awe na mali. Haya mambo hayapo. Naam, mali inaweza kazingatiwa, kwa sababu nani ambaye anapenda kumwozesha mwanae apate shida? Nani? Hakuna mtu ambaye anataka amwozeshe mwanae eti aende akale maharage huko na mchunga, wakati mtoto amezoea kula nyama na mchunga haujui unafananaje, anakuja kuona wakati ashakuwa mkubwa. Kitu ambacho hakipo hicho. Lazima mtu aangalie sehemu salama, aangalie asimpime mtoto wake katika imani. Yaani asije akampima mwanae imani, kama mwanangu ni mcha Mungu ataweza? Hana, abadan. Almuhim, akaenda Abdurrahman ibn Auf, mtume akamwambia hapana, haiwezekani. Baadaye akaja Aqil na Ali ibn Abi Talib. Akaja Aqil akiwa na Ali ibn Abi Talib. Aqil ambaye ni ndugu yake na Abbas. Na maal asaf ashadid, kipindi hicho Aqil bado hajahama kutoka Makka. Aqil ni mtoto wa Ibn Abbas, ni ndugu yake na Ibn Abbas. Wale wamekuja kipindi cha mwaka wa 8. Sisi tumefahamiana hapo. Wale wamekuja kipindi mwaka wa 8. Kwa sababu Aqil ni mtoto wa Ibn Abbas, ni mtoto wa Abbas. Aqil ibn Abbas, Aqil ni mdogo wake na Abdullah ibn, ni ndugu yake na Abdullah ibn Abbas.
Kwa hiyo yeye Jalala akadai kwamba Ali aliongozana na Aqil ibn Abbas, wakaenda pamoja mpaka kwa Mtume sallama. Ali anaogopa kwa ule ukwe, yani anaogopa. Mtume anamwambia Ali, kaa. Unasemaje Ali, unataka kusema nini? Sema, utasikilizwa na utakubaliwa. Naona hapo, sema lolote unalolitaka utakubaliwa. Ndo Ali akasema kwamba ya Rasulullah au Aqili, kwamba nataka uniozeshe Fatima. Sisi tumefahamiana hapo. Hiyo ndivyo ilivyokuwa, kwa maana Mtume akawapiga chini kwa sababu alikuwa hawataki. Akamtaka Ali, binti ni mmoja, lazima aozeshwe na mtu huyu. Mtu mmoja, Sheikh. As-sahih, tangu zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawaambia masahaba zake kwamba huyu Fatima nimemweka kwa ajili ya Ali, kwa sababu Ali Mtume kamlea mwenyewe. Kwa hiyo huyu Fatima nimemweka kwa ajili ya Ali. Kwa vile alivyoelezea yule mshia katika Biharul Anwar, huyu Al-Majlisi, yeye hajaelezea kama alivyoelezea Jalala. Sisi tumeelewana hapo? Hajaelezea kama alivyoelezea Jalala. Yeye alivyoelezea, ameelezea kwamba harusi ya Ali ibn Abi Talib walioisimamia ni Abu Bakari na Umar na Uthmani, ndivyo alivyoelezea. Ali alivyoelezea yule Al-Majlisi, anasema kwamba Ali alipata mkanda au nguo za vita katika vita ya Badri, katika ule mgao wake wa ghanima, akawa anataka auze kwa lengo la kuoa, amuoe Fatima, kwa sababu ishajulikana kwamba Ali ndiye atakayemuoa Fatima. Sasa wakati yuko pale Abu Bakari, wakati amekaa, ndipo alipokuja Umar na Abu Ubaida ibn al-Jarrah. Wakaja pale wakawa wanajadiliana Abu Bakari kwamba mnaonaje tufanye namna tusaidiane kwamba huyu Ali amuoe Fatima, tuandae ndoa ya Fatima na Ali, kwa sababu Fatima tumemuona amekuwa mkubwa, bora sasa jambo lipite. Sasa tufanyeje? Wakasema twende kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikabidi wakaenda kwa Mtume, imma walianza kwenda kwa Ali au walienda kwa Mtume moja kwa moja. Wakaenda moja kwa moja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamwambia ya Rasulullah, tumekuja kukutajia swala la Ali na Fatima, kwa sababu Fatima tumemuona amekuwa mkubwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, akasema mimi mlivyokuja swala lenu hili nilikuwa nishalifahamu kwamba mnakusudia nini, nendeni mkamuite Ali. Ndo wakaenda pale. Kumbe Ali naye alikuwa ameenda kwa Uthman ibn Affan akiwa na ule mkanda, na Uthman ni tajiri, ana pesa. Alipofika kwa Uthman akamtajia, bwana, mimi nina swala langu la kwenda kumuoa Fatima. Uthman akasema sawa, Fatima ameshakuwa mkubwa sasa hivi. Akamuuzia kwa dirham 40, dirham au dinar 40. Alipomuuzia Uthman akampa dirham 40, kumpa nani? Ali ibn Abi Talib. Akampa Ali ibn Abi Talib zile dirham 40. Kisha baada ya kuwa amempa hizo dirham 40, Uthman akamrejeshia mkanda wake. Yani alimpa dirham 40 akamzidishia, kisha akamwambia mkanda wako chukua. Tumeelewana hapo? Ali akaenda akakutana na Abu Bakri, akakuta Abu Bakri wako kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani kwa maana alikuwa anajiandaa kutoka na yeye ndo anafika pale, akasema ya Rasulullah, Ali ndo huyu hapa. Kufika ndo na Ali akasema ya Rasulullah, nimekuja katika jambo langu kuhusiana na swala la Fatima. Mtume akamwambia madha indaka min almahri, una nini katika mahari? Ali akasema na hizi dirham 40, dirham au dinar. Akazibwaga mbele ya Mtume akamwambia na hizi ni kutokana na Uthman ibn Affan, nimemuuzia huu mkanda wa au nimemuuzia hizi dir'i, nguo za vita, Lakini Uthman akanipa 40 na akanizidishia na akanirudishia mkanda wangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akacheka, akamwombea dua Uthman ibn Affan. Sasa angalie ni masala iliyojitokeza sasa. Hii anaielezea nani? Al-Majlisi katika Biharul Anwar. Mtume akashika ile dirham 40 akampa Abu Bakari na Umar, akasema nendeni mkaandae harusi ya Ali, mkamnunulie mwanangu yale ambayo anayahitajia nyumbani. Ndio wakaenda wakanunua kumwandalia nani Ali na Fatima maandalizi ya nyumbani kwao, na harusi ikawa imefanyaje? Imepita. Mtume sallam akawaita Waislamu akasema nimemuozesha Ali Fatima, shuhudieni hilo. Wakashuhudia, harusi ikawa imepita. Sasa alivyoelezea Al-Majlis tofauti na vile alivyoelezea nani? Jalala, tofauti. Mambo ya si aqidi si nini, hakuna mambo kama hayo. Tumefahamiana hapo. Sasa huyu Jalala ndakija anakuja kutudanganya kwamba tunashirikia maulidi pamoja, tunakaa khitma pamoja, kwa lengo la kuhakikisha malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyokuwa akiyalingania. Alikuwa akilingania umoja, mshikamano na amani. Anataka atuuze ili tuseme marhaban bika katika misikiti yetu, marhaban bika katika hadhara zetu. Abadan, la marhaban bik, la marhaban bika Sheikh. Hiyo haipo, hiyo tunaifahamu, hiyo tunaijua. Naona hapo, hiyo tunaifahamu, asipake pake mafuta. Naona hapo umoja aliokuwa anaulingania Mtume sallallahu alaihi wasallam ni yule aliyoutaja al-Imam Abu Hanifa An-Nu'man ibn Thabit aliposema kama al-jamaatu, jamaa ya kweli, an tuqaddima Aba Bakrin wa Umara, ni kule kumtanguliza Abu Bakr na Umar. Huu ndio umoja wa kweli. Watuhibba Uthman wa Ali, na umpende Uthman na Ali, huu ndio umoja wa kweli. Ama umoja wa kutupita chini huko ukatwambia sisi Sayyiduna Abu Bakari, hapana, hayo mambo hakuna, tunayafahamu. Naona hapo nyie mnawatukana Abu Bakari na Umar, mnawatukana masahaba Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani swala kama hilo. Kwa nini Jalala? Ina maana Jalala haijui hii riwaya katika Biharul Anwar, wakati wao wenyewe wanajitapa kwamba wao wanajua historia. Sangetoa hata hii ya Biharul Anwar, kwa sababu huyu Biharul Anwar ameonyesha kwamba harusi iliandaliwa na nani? Na Abu Bakar na Umar na akina Abu Ubaida ndio waliandaa. Ina maana ni kuonyesha kwamba swala la Ali ibn Abi Talib lilikuwa liko ndani ya vita vya masahaba, kwa sababu ni marafiki hawa. Kwa nini Ali anachelewa kuoa huyu? Tuandae na yeye aoe kama sisi tulivyokuwa tumeoa. Na hii inaonyesha mtu ukimpa pesa aenda kaandae, kwamba kaandae harusi ya mwanangu, lazima katika kununua utaongezea, lazima itakuwa hivyo hivyo. Lakini wao wanalielezea kinyume, kuonekana kana vile Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwataka hao masahaba zake. Naam. Naam. Anasema rahimahullah ta'ala, wa aslama al-Abbas ay amu an-nabi sallallahu alaihi wasallam ba'da al-asri haythu kana min jumlati al-usra al-usara haythu kana min jumlati al-asra haythu kana min jumlati al-asra, pale ambapo alikuwa Al-Abbas ni katika jumla ya wale ambao walikuwa ni mateka, alladhina usiru fi hadhihi al-ma'araka, wale ambao walitekwa katika hii vita. Wakhtulifa fi waqti islamihi, na maulama wametofautiana lini Uislamu Abbas ulikuwa ni lini. Faqila innahu aslama ba'da al-asri, baadhi ya maulama wamesema kwamba alisilimu baada ya kutekwa. Wabihi jazama an-Nadhim, na katika hilo amesema hilo kwa kukata kabisa An-Nadhim Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah. Waqila innahu aslama qabla dhalika, na kuna kauli kwamba alisilimu kabla ya hayo, kabla yani kabla ya vita. Wajaa ma jeshi al-mushrikin fi hadhihi al-ghazwa mukrahan, na alikuja na jeshi la washirikina akiwa amelazimishwa. Kuna watu ambao hawakutaka kuja katika vita ya Badri, walilazimishwa, na miongoni mwa hao alikuwa ni huyu Al-Abbas radhiyallahu anhu. Wa kana yukhfi islamahu, Abbas alikuwa akiuficha Uislamu wake.
Wa yashhad lidhalika ma rawahu al-Imam Ahmad, na inashuhudia hilo yale aliyopokea Imam Ahmad wa ghayruhu na wengineo, annahu qal, kwamba alisema Al-Abbas, inni kuntu musliman qabla dhalik, mimi nilikuwa Muislamu kabla ya vita ya Badri. Wa innama hakika si vingine, istakrahuni, kwani si vingine wao walinitweza nguvu, yani walinilazimisha kuhudhuria vita ya Badri. Kisha akasema Ibn Abi al-Izz al-Hanafi rahimahullah, wa Kainuqa'u qazuhum fil ithri wa ba'du dhaha yawm Eid al-Fitri Eid an-Nahri. Wa Kainuqa, na vita ya Kainuqa, Mayahudi wa Kainuqa, Mayahudi wa Kainuqa ambao ni miongoni mwa Mayahudi ambao yani miongoni mwa makabila ya Mayahudi yaliyokuwa yanapatikana Madina. Ghazuhum fil ithri, Mtume akapigana nao baada ya vita ya Badri. Ghazuhum fil ithri, alipigana nao baada ya vita ya Badri, yani baada ghazwat Badri, baada ya vita ya Badri. Na hiyo fi muntasafi shahri Shawwal, ilikuwa ni katikati ya mwezi wa Shawwal. Na hapo alipigana nao baada ya kuharibu mkataba, baada ya kuvunja yani makubaliano ya kuishi kwa amani. Walipoharibu sasa, Mtume akapigana nao. Wa ba'du dhaha, na baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wasallama alichinja udhiya. Wa ba'du dhaha, baada ya hapo Mtume alichinja udhiya yauma Eid an-nahri, baada siku ya Eid ya kuchinja, siku ya Eid ya kuchinja ndani ya mwaka huo huo, mwaka wa pili. Wa Kainuqa ghazuhum fil ithri, ay Banu Kainuqa, kabila au ukoo wa Banu Kainuqa, wa hum qabilatu min qabaili al-yahudi athalatha, nao ni kabila miongoni mwa makabila ya Mayahudi, makabila matatu, allati kanat fil Madina, makabila yaliyokuwa Madina. Hina hajara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam, ilaiha, katika hiyo Madina. Wakad wada'ahum, Mtume aliweka makubaliano nao ya kuishi kwa amani alayhi salatu wasalam. Watammat bainahum wa bainahum muahada, na ikatimia kati yao na kati ya Waislamu kuishi kwa amani. Wakutiba bidhalika kitabun, na ikaandikwa waraka, kaandikwa kitabu cha makubaliano ya kuishi kwa amani. Wakana Banu Kainuqa, na walikuwa hawa Mayahudi wa Banu Kainuqa awwalu qabaili alyahudi naqdan lilahdi, lilikuwa ni kabila la mwanzo la Mayahudi kuchangua ahadi, kuharibu yale makubaliano. Faghadhahum alayhi salatu wasalam, akapigana nao alayhi salatu wasalam fi ithri ghazwati Badr, mwisho wa vita ya Badri, fi muntasafi shahri Shawwal, katika nusu ya mwezi wa Shawwal. Fahasarahum alayhi salatu wasalam 15 laila, Mtume aliwadhibiti na akawazingira na akawateka kwa muda wa siku 15, min muntasafi shahri Shawwal, nusu ya mwezi wa Shawwal, ila ghurrati hilali Dhulqa'da, mpaka mwezi mwandamo wa mwezi wa Dhulqa'da. Wa alqa Allah subhanahu wa ta'ala fi qulubihim ar-ru'ba, Allah subhanahu wa ta'ala akaingiza katika nyoyo zao uoga, wakawa wanaogopa. Wanazalu ala hukmi nabii sallallahu alaihi wasallam, na wakawa wameshuka katika hukumu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fa amarahum bihi, na Mtume akawa ameamrishwa, naam, fakutifu, wakafungwa. Fakutifu, wakawa wamefungwa, wakatekwa nyara, yani kwa maana wakawa ni mateka. Wakana arada alayhi salatu wasalam an yaqtula muqatilahum, Mtume alikuwa anataka auwe wale wapiganaji wao, yani wale ambao washafika kiwango cha kupigana au waue wote. Lakini shafa'a fihim Abdullah ibn Ubayya, lakini aliwaombea msamaha Abdullah ibn Ubayya alladhi kana, ambaye alikuwa azhara islamahu, alikuwa amedhihirisha Uislamu wake, wa abtana al-kufra, na ameficha ukafiri. Kwa hiyo akawaombea msamaha kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa alaha ala nabii sallallahu alaihi wasallam, na akambembeleza Mtume sana Ya Rasulullah, usiwaue, alayhi salatu wasalam. Ayujlau, kwamba waondolewe, ayujlau, kwamba waondolewe katika mji wa Madina, wa yukhraju min almadina, na watoke katika mji wa Madina. Na Mtume akawa amefanya hivyo. Wa ba'du dhaha yaum Eid al-Nahri, na baada ya hapo Mtume sallama akawa amechinja katika Eid an-Nahri, Eid ya kuchinja. Ay baada dhalika dhaha fi shahri Dhulhijja, baada ya hapo Mtume akachinja katika mwezi wa Dhulhijja, fi yaum Eid al-Adha, katika Eid al-Adha al-Mubarak min as-sanati athaniya lilhijra, katika mwaka wa pili wa hijra. Qala Ibn al-Athir, amesema Ibn al-Athir, wa fiha dhaha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bil Madina, na katika mwezi huo wa pili Mtume sallallahu alayhi wasallam akachinja akiwa Madina. Wa kharaja bin nasi ila al-musalla, na akawa amewatoa watu waende wakaswali salatul Eid katika musalla, katika viwanja. Wa dhabaha biyadihi shatain, na akachinja kwa mikono yake miwili, kwa mkono wake Mtume sallama akachinja mbuzi wawili. Waqila shah, inasemekana kwamba alichinja mbuzi mmoja. Wa kana dhalika badu hadhihi sha'ira, na ilikuwa hilo ni kuanza hii shaira na hii alama ya kuswali salata al-Eid viwanjani na vile vile kuchinja. Watu sasa wakawa wanachinja, na kuchinja inakuwa ni sunna kwa yule ambaye anakuwa anaweza, au ni sunna ya kifaya kwa yule ambaye anakuwa anaweza kwa katika kila nyumba. Yani kwa maana akichinja mmoja katika nyumba, naona na wengine wanakuwa wanaingia, na kila mmoja anaweza akachinja lillahi azza wa jalla, na akagawa nyama, kwa sababu anakuwa anachinja kwa lengo la kumtukuza Allah tabaraka wa taala kupitia ibada hii. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lah, sema hakika swala yangu na kuchinja kwangu na uhai wangu wote na umauti wangu wote lillah, ni kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala rabbil alamin, ambaye ni Mola wa walimwengu wote, la sharika lah, hana mshirika. Watu wengine wanachinja kwa lengo la wanachinja kwa lengo la majini, vinyamkera, wanachinja kwa lengo la mambo mengine ambayo la yajuz, lakini wewe unachinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, ikhlasan lillah, unachinja ikhlasan lillah. Lakini pia katika hiyo hiyo ibada ya kuchinja kuna at-taawunu ala albirri wattaqwa. Kuna watu siku hiyo hawajachinja, masakin, maskini na mafakiri. Ukichinja utawagawia nyama, utachinja mbuzi au ngamia au kondoo au ng'ombe. Hawa ndio wanyama ambao wanachinjwa. Wasije wakachinja farasi kama mtu mmoja katika ahlul bid'ah akasema kama utakosa vitu uchinje jogoo. Hapana, jogoo haingii. Tumeelewana hapo? Jogoo haingii. Kinakochinjwa ni ngamia, ni ng'ombe, ni mbuzi na kondoo. Hivyo ndivyo ambavyo vinavyochinjwa hivyo katika yaumul Eid lillahi azza wa jalla, na kugawa nyama na kutouza ile ngozi. Ngozi haiuzwi kwa sababu tayari yule mbuzi au yule mnyama umemchinja kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, utamgawa zawadi, utamgawa zawadi au utamtoa kwa wale ambao wanamhitajia. Ima mtu anaweza kana anamhitajia kwa lengo la kutengeneza chombo au kumtumia matumizi mengine, au mtu anamtaka ngozi amle. Tumefahamiana hapo? Amle, inafaa kula ngozi pia, inafaa kula ngozi. Inafahamika kwamba nakula ngozi ni watu wa kusini pia. Tumefahamiana hapo? Lakini watu wote tunakula ngozi. Tumefahamiana hapo? Watu wote tunakula ngozi kwa sababu ukienda kununua kongoro lile kongoro huwa mtu anakuambia bwana, kongoro lina nyama, mimi nataka la yule mguu wa mbele, lile lina nyama shekhe. Ile nyama ndio ngozi shekhe wangu. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mtu anayechuna kongoro, bali wanaliweka kwenye nini? Wanaondoa yale manyoya yale, ndio yanaondolewa, kisha kila mmoja anapiga foleni kwenda kwa mamalisha au kwa ile sehemu ambako linauzwa, anasema niwekee ule mguu wa mbele ule, kwa sababu una nyama kubwa. Ile sio, hiyo sio nyama hiyo, hiyo ni ngozi shekhe wangu. Wallahu ta'ala alam. Katika darasa itakayofuatia tutasoma wa ghazwatu sawiqi thumma qarqara Walghazwu fi thalithati almushtahira. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu sallam wa barak ala abdillahi wa rasulihi Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.